Sisi tunaiheshimu kanisa hili kwa sababu tulizaliwa hapa na tulikulia hapa. Tulianza kuwa Wakristo tukiwa watoto, tukiwa tunalelewa na mama yetu na tuko watatu. Wadogo zangu wawili hawa wapo pembeni mwa mama, mimi ni mkubwa, anafuata huyu wa nyuma, alafu Eunice yuko hapo. Tulikuwa tunalelewa na mama ambaye kwa muda mwingi alikuwa anakaa peke yake kwa sababu baba hakuwepo. Na kama kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati inavyosema, mlee mtoto katika njia ifaayo ili wasije wakaiacha hata watakapokuwa watu wazima. Katika shida zote alizopitia huyu mama katika kutulea peke yake, alitufundisha kusali. Na mimi nakumbuka tulianza kusali kanisa hili likiwa halijajengwa. Tulikuwa tunasali shule ya msingi pale, ndipo tulipokuwa tunasali. Na baadaye kanisa lile pale lilijengwa na ndipo tulipopata kipaimara mwaka 91. Na mimi nilipata kipaimara pamoja na mama yangu kwa sababu alichelewa kupata kipaimara kwa sababu hakuwa anajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma naye darasa moja la kipaimara. Tunakuja tunafundishwa na tukirudi nyumbani jioni akishapika usiku ananikalisha tena ili niweze kumfundisha tena yale yaliyokuwa yamefundishwa mchana. Na jambo hilo lilichukua mwaka mzima mpaka tunapata kipaimara. Katika malezi hayo, jambo moja ambalo mama alikuwa anasema siku zote alipokuja nyumbani kwetu, awe ni mchungaji, awe ni mwinjilisti, awe ni mtu yote kutoka kanisani, siku zote mama aliomba kitu kimoja. Alimwambia huyo mtu aliyekuja nyumbani, naomba uniombee ili moja kati hawa watoto wangu wawili wa kiume aje akutumikie. Wakati wote alipokuwa anasema hivyo, nilikuwa namwangalia Bernard na Bernard ananiangalia, kwa sababu hatukuwa tunajua huyu mama alikuwa anaongea na Mungu kuhusu nani. Na habari hizo hakuwahi kubadilisha hata dakika moja wala siku moja. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa sababu kanisa hili limetulea. Sisi hatuna ukoo, lakini ukoo wetu ni kanisa hili. Tumekuja mbele za Mungu siku zote katika maisha yangu toka ilipojulikana kwamba yamkini mimi ndio ile sala ya mama ilikuwa inanihusu kwa ajili ya utumishi wa kanisa. Nimekuja mbele za Mungu wakati wote kumshukuru, nikijua kabisa utumishi huu sio wa kwangu, ni wa Mungu. Mimi sifai na wala sistahili, ila yeye Mungu anayeweza kutumia vilivyo vinyonge kwa ajili ya kazi yake aendelee kututunza na aendelee kututumia sisi kutimiza yaliyo mapenzi yake mwenyewe. Na ndio maana siku zote tumechagua kwamba kama mama bado yupo, siku zote nitarudi hapa kuja kufanya ibada ya shukrani ya jambo lolote ambalo Mungu amefanya katika maisha yangu, kwa sababu yeye ndiye aliyeniombea hii kazi ambayo leo ninyi mnaona ninaifanya hapa. Yeye alikuwa anaitamani wakati mimi nilikuwa sijui hiyo kazi. Kwa hiyo mama, nakushukuru sana kwa sababu wewe uliniombea kazi na Mungu amekupa kazi uliyoomba, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuendelea kumtumikia Mungu, na nitaendelea kufanya hivyo kwa sababu wewe ulitaka mimi nimtumikie Mungu. Tumeshaishi na yeye miaka mingi sasa kuliko tulipokutana tukiwa tunaoana. Nilimuoa akiwa na miaka 17 na mimi nilikuwa na miaka 22, na sasa hivi tumeshaishi miaka 26. Kwa hiyo manake mimi na yeye tumeshaishi miaka mingi kuliko tulivyoishi na wazazi. Yeye Happy amenitunza nikiwa masomoni, yeye atabaki na watoto. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya namna ambavyo amempa uchungaji wa kunilea mimi ili nipate nafasi ya kumtumikia Mungu. Tungeweza kushukuru mahali pengine, tungeweza kufanya hivi Dodoma, tungeweza kufanya mahali pengine. Lakini nimekwisha kusema, moja, nimekuja kwa sababu ya kuja kumshukuru mama aliyeniombea kazi kanisani. Lakini pili, nimerudi kushukuru nyumbani, mahali ambapo Wakristo wa hapa ndio walionilea na kunikuza. Nilianza kazi ya uinjilisti wa kanisa kwenye kanisa hili hapa nikiwa mwinjilisti msaidizi. Na siku zote nimerudi hapa kwa ajili ya kumwambia Mungu asante kwa sababu wewe unaweza kuinua vilivyo vinyonge vikakufaa. Sasa kazi ya katibu mkuu ni kazi mbaya. Na namshukuru Mungu kwa sababu baba yangu Askofu Dr. Raphael Mwita yuko hapa, ambaye ndiye mmoja aliyefanya kazi hiyo kwa muda mrefu sana, kwa miaka 10. Anafahamu katibu mkuu anaweza kukosea, na akifanya kosa linaweza likawa na madhara makubwa sana. Anaweza akapokea rushwa kwa sababu yako maovu mengi yanayofanyika kanisani, na wanaweza wakataka kukushawishi, na watu wanataka hela. Lakini pia Unaweza ukafanya maamuzi yanayoweza kuumiza wengine. Mimi nimekuja kusema mniombee ili Mungu anisaidie nifanye kile ambacho kiko katika moyo wake na sio yale ambayo naweza nikayataka mimi kama George. Kazi hii sikuitamani na nimeikataa mara mbili. 2017 niliambiwa kuomba kwa sababu kulikuwa na nafasi ya katibu mkuu na nilikataa kwamba sitaki. 2021 kulikuwa na nafasi tena na niliambiwa kuomba nafasi hii na nilikataa na sikuomba. Awamu hii sauti zilikuwa nyingi sana za waliokuwa wanataka niombe, na wa kwanza alikuwa ni baba yangu Askofu Moses Yamo ambaye ndiye askofu wa dayosisi hii ya Rorya. Yeye ndiye aliyenipigia simu mara ya kwanza akaniambia nafasi ya katibu mkuu iko wazi na ninaomba uombe, na yeye ndiye aliyenitumia fomu. Na yeye sio tu alitumia fomu, lakini ndiye aliyekuwa kwenye kamati ile ya maaskofu watano waliokuwa wanapokea majina na kuyachuja ili kupata watu watatu wanaopelekwa kwenye nyumba ya maaskofu ili mmoja wao aende kuthibitishwa kuwa katibu mkuu. Kwa hiyo Baba Askofu Moses, nimekuja hapa kwako kwa heshima yako na kwa heshima ya Dayosisi ya Rorya kuja kusema kwamba wewe uliyeona kwamba tunastahili kuomba hiyo nafasi na ninyi kwa neema ya Mungu mkatupa idhini, nimekuja ili wewe mwenyewe ndio uwe msimamizi wa ibada hii ya kumshukuru Mungu tunapojiweka kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo mtuombee ili tumfae Mungu. Tuombee ili ubinadamu wetu ushuke na uungu wa Mungu mwenyewe uinuke. Na kazi hii ni hatari sana. Nimeshaifanya sasa miezi 4 na nimeona wiki 2 zilizopita tulitaka kuuawa kule Dar es Salaam. Tulienda kwa ajili ya migogoro ya ardhi. Sikuwahi kwenda mahakamani, lakini kazi hii imenipeleka mahakamani kwa sababu kwenda mahakamani kwa niaba ya kanisa. Lakini wakati mwingine utaenda kutetea mali za kanisa zilizoporwa na watu wabaya. Tulikwenda kwenye migogoro ya ardhi kule Buza na mchungaji mmoja alitufukuza na mkuki. Bahati nzuri Mungu alitusaidia, tulimnyang'anya ule mkuki, lakini tungekuwa tumefia. Nimejiandaa kwamba nitafanya kazi hii kwa kadiri Mungu atakavyoniongoza, bila kuogopa, bila kufuata chochote isipokuwa ni katiba ya kanisa, lakini pia kumsikiliza Mungu wakati wote, ili chini ya mikono yangu kanisa lisije likaingia katika tatizo lolote litakalotutoa katika barabara. Kwa hiyo mtuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndiyo ambayo yametufanya tutoke huko Dodoma kuja hapa mahali ambapo tunaamini ndipo Mungu alipoinulia utumishi wetu na ndipo Mungu ataendelea kusikia sala zenu tunaposhukuru ili tuweze kumfaa kwa ajili ya kanisa lake. Bwana asifiwe. Niwashukuru pia marafiki zangu ambao mmekuja kuungana nasi katika ibada hii. Namshukuru Canon Peter Mkengi na mama na watoto wenu mmekuja kutoka Morogoro. Namshukuru mama yangu Mwalimu Jessica, mke wa rafiki yangu Canon Peter Mkengi, Canon Enoch Rweyemamu, mmekuja kutoka Bukoba. Namshukuru Mchungaji Mganula Masima, mwanasheria wa Dayosisi ya Central Tanganyika, pamoja na Mchungaji Elgla, mmekuja kutoka Dodoma. Namshukuru baba yangu Mzee Usumbo kutoka Dodoma. Nawashukuru mashemeji zangu na waona pale. Namshukuru kaka yangu Canon Abel Obura pamoja na timu yote na mama mliokuja kutoka dayosisi yetu ya Mara. Dada yangu Martha yuko pale. Naishukuru dayosisi ya Tarime, maaskofu wetu wote, Baba Askofu Msuma na mstaafu pamoja na timu yenu yote kwa ajili ya kuja kuungana nasi. Hata kama sijakutaja jina na kufahamu, na tunaheshimu sana kwamba umeweka pembeni baadhi ya mambo yako ili uje uungane nasi kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekwisha kufanya na yale atakayoendelea kufanya kwa ajili yetu. Bwana awabariki sana.
Tukatumike kila mmoja kwa nafasi yake. Na yeye leo katibu wetu wa kanisa lako Anglikana Tanzania, umsaidie Yesu, umtunze, umlinde, umuongoze, umpe maono, umfunike kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Na hata shetani anapoinuka juu yake, anapokuwa njiani, anapokuwa ofisini, anapokuwa kwenye ziara mbalimbali katika utumishi wake, umfunike Yesu. Funike na chombo kile anachosafiria, kila njia anayopita malaika wako wanatangulia wakiwaongoza, na pale.
Kunapokuwa na shida asimame, aonyeshe namna ya kutoka salama. Pale ambapo Yesu naona hawezi, mshike mkono, paimarishe ili asimame na wewe Yesu. Mwisho sifa na utukufu utaendelea kukurudishia wewe Yesu. Funika na mama anapobaki nyumbani kuendelea kulinda, kuangalia na watoto na kuwalea Yesu. Umtangulie Yesu. Mpe kuvumilia. Mpe maneno mazuri ya sala anayoleta kwako kwa ajili ya huduma hii uliyowaita. Ili Yesu huduma hiyo iwe ni baraka kwao na kwako Mungu kwa ajili ya kanisa lako. Anapotuhudumia sisi Yesu, usimame pamoja naye. Mipango inayopangwa yote juu yao iliyo kinyume na wewe Yesu ishindwe, isipate nafasi katika utumishi wake. Wewe mwenyewe Yesu umeahidi utawalinda watoto wako waingiapo na watokapo na waingiapo. Kwenye magumu usimame pamoja naye, kwenye raha usimame pamoja naye, hata kwenye huzuni simama pamoja naye Yesu. Muda wote akuone wewe Yesu, na hata ufikie ufalme na upendo wako uliyemjalia Yesu, naye anaporudi mara kwa mara kushukuru katika kanisa hili, neema hiyo umemjalia, mjalie zaidi Yesu. Kila jambo nalo mpeleka kumnyanyua, hakuachi Yesu, na usimwache. Tunaombea na kanisa lako Tanzania nzima, mtumishi wako kila mmoja mahali alipo Yesu, na wale anaotuhudumia Yesu, nasi tukubali atuhudumie, tumpe ushirikiano. Na tunaweka ibada hii na watoto wake ambao hawako hapo, wengine wajalie Mungu. Na mama mzazi, sala yake umeisikia Yesu, ulisikia, na ndio maana amerudi kufanya hivi. Asante kwa ajili ya marafiki waliotoka maeneo mbalimbali Yesu, kwa ajili ya kuja kuungana naye, kuungana na sisi Yesu, umetuleta tuungane naye. Neno moja kwako Yesu, tumekuja kwa ajili ya kukushukuru. Tunaomba upokee shukrani zetu za moyo, moyo wa upendo na furaha na amani kwa ajili ya siku hii uliyoiumba Yesu, umetupatia sisi tukusanyike hapa watoto wako. Jalie wazazi wake, ndugu zake, wakubwa kwa wadogo, marafiki zake, kila mmoja Yesu umpe moyo huo wa upendo na ukarimu katika mambo yote yaliyo mema kwa ajili ya sifa la kanisa lako. Tunaomba baraka juu yao ikatawale kuanzia sasa na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba,